Baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Azam FC kutamatika, kocha Miguel Gamondi alikuwa na haya kuzungumza katika mchezo wa leo ambao kocha Gamondi alimwanzisha striker wake Musonda ambaye alishindwa kufunga bao, lakini akafanya substitution ambazo baadhi ya wachezaji walioingia Mzize pamoja na mchezaji mwenzake Aziz Ki waliofunga mabao na kuisaidia Young Africans kupata matokeo kwenye mchezo wa leo. Hata hivyo, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kila kitu ambacho walichokifanya Young Africans kimewasaidia kwenye kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu kwenye kila mchezo. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Gamondi pia amemsifia uwezo wa Aziz Ki na kusema kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuja kufanya wonders ndani ya ligi kuu. Hata hivyo, mchezaji Maxi ambaye ameonyesha performance bora na kuleta kitu ambacho kila mmoja amekiona. Maxi ambaye still ni mchezaji ambaye amesajiliwa kutokea kwenye timu ya Kongo, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wameleta kila kitu na kufanya mambo yawe mazuri. Muda ni mrefu, mambo ni machache. Hata hivyo, Gamondi pia amemsifia uwezo wa Mzize ambaye ameingia kipindi cha pili na kufanikiwa kufunga bonge la bao na kuifanya Yanga ipate alama tatu. Young Africans wananchi, kesho kutakuwa na mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate. Nani atashinda? Nani kwenda fainali kukutana na Yanga? Mambo ni mengi, muda ni mchache. Hii ndo Yanga ya Gamondi, na Yanga ambayo iliachwa na Nabi sasa ni Yanga ya Gamondi. Super sub Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize ama Walid Mzize wanakuja kubadilisha scoreboard na kuifanya Yanga Sports Club ishinde bao 2-0. Hii ni Negro TV.